Ni matumaini yangu huu vyema na buheri wa afya popote ulipo. Ujambo na karibu kwenye Kisengere Nyuma cha Prudent. Jina langu ni Melab Ngetich. Tukianza ni kwamba waziri wa fedha na masuala ya uchumi John Mbadi ameahidi usawa katika ugavi wa mali ya umma na uwazi katika uongozi alipokuwa akizuru kaunti ya Uasin Gishu kutangamana na wananchi. Waziri wa fedha na masuala ya uchumi John Mbadi amewaahidi wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu uwazi katika uongozi na matumizi ya mali ya umma. Akizungumza katika hafla ya kuhusisha wananchi kuhusiana na wizara yake ya fedha katika afisi ya gavana wa kaunti hiyo, Mbadi amesema kuwa kumekuwa na malalamishi kwamba matumizi ya mali ya umma hasa fedha haijakuwa wazi, na amesema kuwa atahakikisha uwazi katika ugavi huo ili kila Mkenya afaidike.
They are not happy with the way we are using their resources, that we must change, that we must adopt transparency, that we must adopt accountability, that we must adopt prudent use of public resources. This process will ensure efficient and transparent use of public funds, ensuring that resources are allocated to address youth empowerment and that the allocation achieves the intended objectives.
Mbadi amesema kuwa uongozi yafaa kuwa wazi na kuwapa vijana nafasi ya kuhusika katika masuala ya uongozi ili kuwe na ushirikiano baina yao na viongozi.
And that is why the government must be committed to transforming the frustrations that our youth are going through into constructive dialogue and tangible action. We must dialogue with our youth. We must act on their demands. We must put to the best our ability to make sure that we transform these frustrations into productive engagement for the betterment and progress of our country.
Vilevile Mbadi amesema kuwa serikali iko mbioni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako sawa, akisema kuwa ameandaa mazungumzo na wanabiashara binafsi na washikadau mbalimbali kwa faida ya mwananchi ili kuwe na nafasi nyingi za kazi hasa kwa vijana.
And the Bunge la Wananchi for a more comprehensive stakeholder information and participation. That is why today, apart from the youth, we are also here with representation or representatives from the business community and also representatives from Bunge la Wananchi and even the county government and the national government.
Mbadi ameahidi kuongeza fedha za kufadhili masomo hasa ya ngazi ya juu ili wanafunzi wapate ujuzi na kuwa hodari kwa nyanja mbalimbali.
We are responding. And by the way, the budget for education is going to increase with not less than 50 billion shillings in the next financial year. But we are working on the figures and looking at our budget to see if we can even make more resources available for education, because a society that does not care and invest in education of their population is a society that is destined to collapse.
Tukiachana na hayo ni kwamba bei ya mafuta kupungua nchini kumeweza kupunguza gharama ya usafiri. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, ripota wetu Glavin Chepkemoi ametangamana na wafanyikazi wa kampuni moja ya mafuta na kutuletea habari ifuatayo.
Kupungua kwa bei ya mafuta nchini Kenya imeweza kufaidi maisha ya wananchi, ambapo gharama ya bidhaa kutoka nje zimeweza kupungua zaidi kuliko hapo awali.
Mamlaka ya udhibiti na petroli maarufu EPRA imetangaza mabadiliko ya bei ya mafuta ambayo yameanza kutumika mwaka huu wa 2026 Januari mpaka Februari mwaka 2026. Bei mpya ikiwa imeshuka na kwa asilimia 2. Super petroli ikiuzwa kwa shilingi 183, diseli kwa shilingi 170, huku mafuta ya taa ikiuzwa kwa shilingi 154. Napatana na Sharon Chebet, mfanyikazi kwenye kituo cha mafuta, anatueleza mengi zaidi.
Jina naitwa Sharon Chebet, kampuni yetu inaitwa Messi Service Station. Na venye mafuta imeshuka, imesaidia sana wengi. Kwanza hao watu wetu wa bodaboda ambao wanakunywa mafuta mara kadhaa ya petroli, imewafaidi sana, wanafurahia kwa sababu wao ndio wanakunywa kidogo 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 kidogo, lakini unaona wanafurahia kwa kushukishwa kwa hizo mafuta. Kwa sababu sio discount yetu hapa, hatuwezi jua kama itakuwa kwa muda mrefu ama itakuwa kwa muda mfupi, kwa sababu inategemea serikali. Hatuwezi jua sasa kama itapanda so soon ama itashukishwa so soon ama ita maintain hapo for how long. Sisi kampuni yetu tunauza super na diesel.
Bei zote zilishukishwa, so hakuna yenye ilipanda na zote zilishukishwa na haiku maintain kwa ile price yenye ilikuwa. Tunaona mafuta zote zimeshuka, unlike before, zote zimeshuka. Diesel ikiwa 170.68 na super ikiwa 182.38. Inamaanisha kwamba serikali walishukisha shilingi 2 tu kwa kila mafuta.
EPRA imeeleza kwamba mabadiliko haya ni matokeo ya kupungua kwa gharama ya kuingiza mafuta nchini, haswa kutokana na viwango vya ubadilishaji wa fedha. Kupungua kwa bei ya mafuta imetoa nafuu kwa madereva wa magari ambao wanatumia mafuta kila siku, na wananchi wamefurahia sana mabadiliko haya kwa sababu nauli pia imeshuka na wanaweza kuhifadhi pesa kidogo, kama anavyotueleza Alfred Ochieng, mfanyikazi wa kurekebisha gurudumu la magari.
Kwa majina inaitwa Alfred Ochieng kutoka Migori. Nimekuja kufanya Uasin Gishu. Mimi ni mtu ya mechanic. Niko na bodaboda zangu mbili. Naona kama saa hii wa bodaboda wali kuliko vile mafuta ilikuwa juu, saa hii imeteremka kidogo. Sasa saa hii tunafurahi kwa pesa nilikuwa nataka wananirudishia mzuri. Kuangalia most kitambo ilikuwa tunaangalia tunalia sana. Hakuwa naleta pesa vile nilikuwa nataka kwa sababu nalipa 300 per day. So kwa saa hii naona kama wataniletea hiyo pesa na kula mzuri. Travel. Kisii nilikuwa naenda na 1200, lakini saa hii naona wamerudisha 1000. Hiyo nasema mzuri, wametupunguzia bei. So kenye tunaomba tu watu waangalie tu mambo ya business, mambo ya supermarket, atupunguzie bei.
Hayo yamekuwa baadhi ya maono kutoka wananchi ya kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wameweza kueleza mno jinsi gharama ya maisha yameweza kuwa rahisi kwao tangu bei za mafuta iliposhuka. Wengi wamesema kwamba nauli kutoka nyumbani au kutoka chumba wanakoishi hadi mahali wanapofanya kazi imeweza kuenda chini kiasi ambapo wanaweza kumudu gharama hiyo ya nauli. Bidhaa vile vile kutoka kaunti nyingine hadi kaunti hii ya Uasin Gishu, bei ya nauli imeweza kushuka katika kutokana na hapo awali na hivi sasa. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu nikiripotia runinga ya Prudent, langu jina ni Glavin Chepkemoi.
Asante sana Glavin Chepkemoi kwa habari hiyo. Na tukiachana na hayo ni kwamba mjadala kuhusu uongozi wa chama cha ODM umezidi kuibuka kwamba ni nani anafaa kuwa kiongozi wa chama hicho. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, ripota wetu Lauren Kurgat ametangamana na wananchi na kututayarishia habari hiyo.
Winnie Odinga anapingana vikali na Oburu Odinga kuhusu uongozi wa chama cha ODM, jambo ambalo limesababisha mjadala mkubwa wa kisiasa nchini Kenya. Joseph Chesop anaeleza kwamba chama cha ODM ni chama kubwa na inafaa wafanye mambo yao kwa heshima ya hayati Raila Amolo Odinga. Anasema pia Oburu Odinga ndiye anafaa kupewa kurithi uongozi wa chama cha ODM kwa kuwa yeye ana umaarufu mkubwa wa kisiasa.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Chesop, mimi naishi mpaka ya Uasin Gishu na Nandi. Bas, kwanza chama ya ODM ni chama kubwa sana kwa Kenya. Chama chenye inatakikana hao watu wafanye maneno yao kwa heshima ya Raila Amolo Odinga. Mimi kwa maoni yangu mimi naona wapatie mzee aongoze hiyo chama, kwa sababu wakipatia huyu mtoto Winnie atachezea hiyo chama mpaka watu wote watatoka nje. Mimi naona Oburu Odinga ni capable ya kuweza kuongoza huo chama, nao wengine wanyamaze, wafuate nyayo ya mzee.
Pia anasema kwamba vijana hawafai kupewa uongozi kwa kuwa wataelekeza nchi kwa njia isiyofaa, ila wapee Watu ambao waliokomaa kisiasa.
Ukiona kwa chama yote chenye iko Kenya ni ngumu sana kuwapatia vijana wapate nafasi ya kuongoza. Inakuwa ngumu sana kwa sababu wakipatiwa naye nafasi vijana watakimbiza hii nchi mpaka ichomeke. Sasa tunataka tuseme wacha wazee waongoze, alafu vijana wafuate polepole. Tunaona ule mwenye amekuwa capable na ako na nguvu ya kuweza kuongoza, wanaleta ndani moja moja, lakini kwa upande yangu wasipatie ruhusa vijana waongoze kwa sasa.
Wilfred Nyariki anaongezea kwamba Oburu Odinga awe mshauri wa chama cha ODM na mpe Winnie Odinga kuongoza chama hicho.
Iko ya ODM ni kujitakia watu wapate, yani wapate ufaulu kutoka hapo. Hata Uhuru saa hii akiingia mahali kama hapo, awe ndio kiongozi hapo, atakuwa atachoka haraka sana huyu mzee. Miaka ile ambayo ako naye na jinsi ambavyo akili ya Gen Z saa hii sio ya kutulia. Gen Z wako juu sana na wako na akili mrefu sana. Ningelipenda vile nimesema Uhuru akuwe advisor. Uhuru akuwe advisor. Lakini sio kuingilia. Hapana, ati kwamba atawai, hapana. Ile mtoto ambaye anaitwa Winnie, huyu ako na upako wa baba yake.
Nikiripotia runinga Prudent kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Lauren Kurgat.
Kwingineko ni kwamba katika kaunti hiyo hiyo ya Uasin Gishu, kijana mmoja kutoka kaunti ya Nandi ameamua kutembea zaidi ya kilomita 350 hadi jiji kuu la Nairobi kuhamasisha wananchi kupigana na ufisadi iliyokithiri nchini. Ripota wetu Dennis Lumbasi ana habari hiyo kwa kina.
Ufisadi ni jambo ambalo limekita kambi katika taifa hili la Kenya, na Rais William Ruto ameng'ang'ana kupiga, lakini bado imekuwa ni changamoto. Na hivi leo katika kaunti ya Uasin Gishu, kijana mwenye umri wa miaka 35 ameamua kutembea zaidi ya kilomita 300 kuelekea Nairobi kwa sababu ya kufanya hamasisho au hamasisho kuhusiana na ubaya wa ufisadi. Mark Kirwa kutoka kaunti ya Nandi ameamua kufanya uhamasisho juu ya ufisadi katika taifa la Kenya, akianzia jiji la Eldoret kaunti ya Uasin Gishu akielekea Nairobi kwa takribani kilomita 350 akitembea kwa mguu, safari itakayomchukua siku 10.
Quarter ya EACC ni hapa na ni wao ndio the prefect of this matter. Tukaona watupee baraka tukienda barabarani ili tufike salama, tukihubiri mambo ya zero corruption katika taifa letu la Kenya, tukiungana mkono rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Na hii haimaanishi ya kwamba tunatoka Eldoret na tunamalizia Nairobi peke yake. We have another plan to visit all the counties in the Great Republic, to the headquarters of the county governors, so that we can warn them on the impunities of money laundering, money looting, misuse of the taxpayers' money. Na tutazunguka hizo makaunti zote 47. Hata kama ni kupitia mguu, tutapitia mguu.
Anasema kuwa wahusika wa ufisadi wajisalimishe haraka iwezekanavyo.
Wale ambao wamehusika katika hii mambo ya ufisadi, nataka niwaambie ya kwamba your days are numbered and can you surrender na uokoke mapema, kwa sababu sisi vijana, watoto wa mama na wazee wengine wameamua ya kwamba ufisadi ikae. Na yule ambaye bado unataka kuengage kwa ufisadi, nataka nikuambie ufisadi ikae, kwa sababu hata kwa employment kwa vijana wetu imesumbuliwa na ufisadi. Because when our youth want to get employment, they need to bribe, and majority of them hawana pesa. Kwa upande wa polisi, KDF wanahitaji pesa na vijana wetu hawana. Wengine wanauza shamba na ng'ombe, wanaenda chukuliwa pesa, wanaanza kupiga nduru, wengine wanakufa. So we need a free corruption nation, transparency and accountability.
Bwana Kirwa anatarajia kufikisha malalamishi yake baada ya siku 10 kwa bunge la kitaifa na tume ya kupambana na ufisadi EACC.
Baada ya kufanya hii uhamasisho, tunataka kuuliza wale wote ambao ni washikadau. We want to initiate this matter. Tufike Nairobi, tuoje petition yetu kule bunge, tuoje petition yetu kule EACC and all anti-corruption agencies. Parliament, we want to give them petitions to enact laws Strict laws that will govern the issues pertaining corruption.
Ameamua kutembea kwa mguu ili aweze kumfikia kila mmoja.
Hatua ya kutembea inamaanisha ya kwamba nitakutana na kila mmoja barabarani, nikimuongelesha, nikimpa elimu ya umuhimu wa kuachana na ufisadi kabisa, kwa sababu nikipita pikipiki ama ile chombo ya kupitia sitakuwa nikifikia kila mmoja.
Daniel Kemei ana haya ya kuongezea.
Mimi ni mshirika katika kupambania haki za wananchi. Tunapigania vita, tunasema no corruption kwa sababu hiyo ndio kipaumbele ambayo imeweka taifa letu nyuma. Corruption ni kitu ambayo imetufanya sisi wengine tumeelekea kila ofisi ya serikali ya kitaifa na ile pia ya county, lakini tunapata ukitaka kupatiwa kazi unaambiwa toa kitu kidogo.
Majina ni Daniel Tanui, mkaaji wa Nandi, Kemeloi Maraba Ward. Nimejoin wenzangu hapa, mimi ni crusader pia, na tunasema journey to Singapore is real with no corruption. Sasa tunasema hiyo corruption tunaikatia kabisa hapo, tusonge mbele kujenga hii Kenya.
Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Dennis Lumbasi.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kufunganya virago vyangu na kuondoka studioni. Kumbuka kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok na YouTube at Prudent College of Media. Langu jina ni Melab Ngetich.